Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wengine wakafikia kusema kwamba shekhe huyu kazi yake kuwajibu watu, hana ilmu, hana chochote. Ya subhanallah, sisi hatuna ilmu, hizo elimu ndogo hatuna, au shekhe wetu hana ilmu? Anayo ilmu, ilmu kwa huku kwetu anayo. Asema Kiarabu pia mwenyewe hajui kuandika, kwa sababu kuna shekhe mmoja anaitwa Dr. Islam kule Kenya ambaye kazi yake ya duru ma alhizbiyin, mumayyi, ni mtu anakwenda na mahizbi na huku na huku, mchanganyiko kokote, ni mtu ambaye hajielewi wala haielewi manhaji salaf. Aliandika makala moja akaitoa mbele za watu, Abul Fadhl akamjibu kwa Kiswahili. Yeye anasema shekhe hajui Kiarabu, ndio maana ile nakala akaijibu kwa Kiswahili. Huu ni uchache wa kufahamu mambo. Sheikh Abul Fadhl alishamjibu Mwarabu kutoka Arabuni aitwa Abdul Karim pale Buguruni kwa binti Madenge pale. Aliandika makala ya Kiarabu, Abul Fadhl akamjibu kwa Kiarabu. Makala ile ikaenda ikasoma Damaj na Sheikh Al-Hajuri, haikutolewa hata kosa moja. Ameandika makala mbalimbali za Kiarabu katika balagha, makala mbalimbali ameandika za kilugha katika mashahiri, ameandika mashahiri mbalimbali. Na huyo anasema hivyo kwamba ajui Kiarabu, mwalimu wake amesomeshwa na Abul Fadhl. Ije kuwa Mwarabu kutoka Jomvu. Kaandika makala mtu kutoka Mombasa, kutoka Jomvu, Aliyomvu, Jomvu. Ashindwa Abul Fadhl kumjibu. Ya subhanallah. Hata makala ile mimi naweza kaijibu. Hata Abul Fadhl mimi naweza nikaijibu makala hili ya Kiarabu. Tumeelewana Waislamu? Tumekaa miaka Arabuni miaka yote hiyo, takriban miaka 6 sijui ngapi, twashindwa kuandika lugha ya Kiarabu. Tunaweza kumjibu mtu kwa lugha ya Kiarabu, ni jambo jepesi. Kukaa wiki kujifungia huku na huku, kuweka maneno sawa sawa, kayatoa maneno yakaeleweka na watu wakayasoma. Lakini nyinyi wabondei huku na wadigo towaletea Kiarabu cha nini? Tumeelewana? Yeye aliandika Kiarabu kwa ajili ya kukimbia ule mjadala, ndio maana alikimbia akaandika lugha ya Kiarabu watu wasimuelewe, watu wakamrudisha arudi kule kule kwenye nini? Kiswahili. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo watu wengi wameanza kuparamia haya mambo, kusema kadha na hivi na hivi. Sasa kwa taarifa yako, maduati wote wa Tanzania wa kisalafi takriban wote 99, asilimia 99 wamesomeshwa na Abul Fadhl wote. Nikisema wote mnaelewa, asilimia 99.9 wengi wao wamesomeshwa na Abul Fadhl, ima Madina walikuwa wakihudhuria darasa za nahwu, na wengine katika mashehe huko Zanzibar pia wamesomeshwa balagha wakiwa Madina, na wengine wamesomeshwa wakiwa hapa. Kwa hiyo sote sisi tunapita kwake yeye, na ndiyo maana sharafu hii ameipata, na dhalika fadlu min Allah, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahizbi wameona wakikipiga hiki kichwa kikianguka, na ndio daa salafia ifanyaje, imeanguka, lakini wameruka patupu, taribati ya daka, imeruka patupu mikono yako. Thaklatika ummuka, mama yako amepata hasara ya Bachu na wengineo wakina Haji Upepo.